Today our special guest is a guy who, as a kid, was sold for 400 Kenyan shillings from an unknown man. And too bad the woman who bought him died. And you know what this is? He ended up in the streets. And you know the streets is all about crime. And he got arrested. That's when he was taken to Machakos Rehabilitation School. And this guy came out and he's changing lives. Mweke Msanii is his name. Mweke, welcome to the show.
Na. Yeah.
Hebu tuambie Mweke ilitoka wapi? Mweke Msanii.
Mweke Msanii nilipatiwa nikiwa mtoto mdogo sana, na inaamini mtu amewachwa, mtu ana mtu, ndio that's why even in music ni decide kuitwa Mweke Msanii, cause hiyo name na respect na mwenye alinipatia is so special, mama. Yeah.
From Machakos Rehabilitation School, most of the kids wakitoka rehabilitation, they end up back in the streets or back in crime because they've just been released, they're past 18. How is it that you came out and changed your life and again changed other people's lives?
You know, every time I talk about my story, I see people, they have stories. If the time I work with street kids, I go to street kids every year, every day. I have some project I do with street kids. It's so touching stories there. That's why unaonaga every time ile kitu na do, I do for the best. Na first lazima udecide yourself unataka kuchange, ndio itakuwa easy ya kuchange. Hata uende wapi, lazima wewe mwenyewe uamue unataka kuchange, ndio utachange.
And then the music that you sing, Kazi ni Kazi, for example, ni music, it goes back to the society, inasaidia wase. Even the lyrics, it's lyrics ni ya kusaidia wase. What's your target when you write a song?
Yeah, mostly saa zile naandika mziki, I don't targeting ati this tribe au this. I target the all people in the world. The time I do music, I don't do because of Muslim or Christian. I target all people. And mostly musemaga God alinipatia talent. Na hiyo talent na give back. Lazima niimbe message. Hiyo message ndio unaonaga every time ukisikia nikiimba kama wasichana wadogo wanapata mimba. Yani mostly zile the time naandika lyrics zangu mostly muandika kwa barabara. I never write a song kwa book. I just cram the time niko kwa barabara naona vitu zina happen, hapo hapo song ina come.
Allah, check, that's talent. Alafu, before we get to your lyrics, I want you to give something to the cameras and people. Before you get there, take it a little bit back to rehab. What happens in rehab exactly? Kwa sababu a bigger percentage of people who come out of rehab end up still in crime, still in drugs. What really happens there? Because you've changed, at least maybe there's something better inside there. What happens inside there?
Yeah, in approved muwa gonna appreciate and mostly every year mara tatu muendaga hizo approved ku go back there, cause mi sikuwa na mahali pa kukaa. Sasa pale ilikuwa ni kama nyumbani, kuna nyumbani, kuna kazi mingi nafanya. Sasa mi hushukuru approved sana, na huko yani kuna ile tabia huko ulazimishi kufanya kitu, kuna ile tabia yani hao wenyewe wanakuelekeza mpaka inakuwa ni iko fiti sana. Lakini mostly nimekwambia ukiwa approved ni kupenda kwako, lazima heart yako iseme inataka kuchange ndio uchange. And huko approved ndio nilikuja kujua nina talent ya music. Ingekuwa si approved singekuwa najua naweza imba.
Allah. And then talking about art, music has changed your life. Despite you coming from rehab, changing your behavior, music has really changed your life. Nataka upe wasee lines zako ya yenye the latest ones you have in mind, wape tu lines yako.
Wacha ufala, wacha ufala nani na kuchagua nani na usijam na usijam, wacha ufala, wacha ufala nani na kuchagua nani na usijam na usijam, wacha ufala. Unavobaki si kufuu wala si hukumu, ukweli wa mambo na achia nyi wafu. Maisha yangu fukara naishi kwa kujikaza, check check my youth wanavo struggle, venye life inavogo, vijana tuna struggle. Wiki ikianza rambili tuko seli, mwezi ikiisha tumechoka kwenda jela na salot nauliza jijia.
That's talent, but art itself, uliingiaje into music? Nini ilikushow music inaweza change life yangu?
Yeah, mostly nikiwa approved school, in the morning Nilikuwa na saa zile niko kwa dom, nakuja naambia watu, watu wananiambia, "Hiyo uchizi unakuwaga nayo utaacha." Lakini wengine wanakuja wananiambia hapo back, "Wewe unaweza kuwa msanii." Sasa after tu kutoka tu hivi approved, first thing nilikuwa natafuta studio ili naweza fanya song, na ili take long sana nikuja kufanya song yangu ya kwanza. Yeah.
And then after rehab, kitu na understand ni you came out of rehab and still went back to school, which normally watu wengi hawapendi kwenda shule. And then inside the school, teachers think about you as a criminal. Una get? How did you manage to get through teachers' mind that umechange?
First day hiyo, first venye waliniona sikuwa na mtu mmoja kwenda kuniulizia shule. After tu nimefika hivi, the next day after approved, nilienda mimi mwenyewe kwa shule nikasema mimi nataka kusoma. Alafu venye behavior ile nilikuwa nayo, hao wenyewe ndio waliona kweli nimechange. Yeah.
There are these street kids you normally help in the streets, who pay food, who kanao base unawasaidia, unakaa wako na a talent. Do you still work with them right now?
Yeah, I still work with them, and every Saturday waga kuna groups, different groups waga na meet, and kuna mmoja nimefanya naye song, the song my latest song nimefanya na yeye ni kilema na jiwezi, na alikuwa anaingia kwa criminal criminal, nika decide to do naye song kumbadilisha.
Alafu sasa nataka upe parting shot, utupe parting shot, any your last words for the people, your parting shot.
Mostly musemaga zile shida unapitia home sahii, manze, usi regret kwani ulizaliwa kwa hiyo familia. Unaona kama sahii mimi hizo shida zenye nilipitia ndio zimenisaidia sahii mpaka nimekuja nimekuwa msanii, nimekuwa nikiget more favors because of my story. Kwa hivyo saa zile unapitia shida, usiambie kila mtu. Pitia hiyo shida, one day watoto wako utawaelezea kitu ukisha grow. Yeah.
And this is what they say: if you don't like your life, then change it. The power is in you and you know it. If you don't like your life, change it. The power is in you and you know it. We are at YouthTV_Kenya on Twitter and Youth TV Kenya on Facebook. And he's Mweke, and at Mweke on social media. You can find him and find his music there. Mweke, nataka utuachie hapa hivi na lines. Tupie lines tukimaliza.
Yeah. Kule unalia noneni hii imani, hali yangu mwaijua, ndicho korapi pani, wala sikujitakia kuzaliwa duniani. Ukuwa ni kama ruru, maisha shida kama tena kulala barazani, kuishi pamoja na tundu ni maisha karaa ya mkono mdomoni, usiku sina raha kupambana na kunguni, ukaa nikitamani kujiua kama chungu mwaniona hivi leo, kumbukeni ya usoni mambo hayo mtendao tuona maanani, enda nipate huni hitoka kwa Mola. Yeah.
No, Masada, that's it for Youth TV. Keep watching. I'm Kelley Boss. Do have a lovely day.
Yeah.
Hii ni ngoma nimededication watu wote wale wana familia, lazima tung'ang'ane, au sio? Tupambane na hii maisha. Tunang'ang'ana na maisha, tutosheleze familia. Tunang'ang'ana na maisha, tutosheleze familia. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Asubuhi kumekucha, naenda kutafuta, mi najua kazi imekuwa ngumu, naenda zangu Australia, nakosa kazi, mi si give up kama kawa, mi najua ni kung'ang'ana na hii maisha. Kazi yangu ni mziki, naifanya kwa bidii, ndiyo familia ikule, niwavishe kama kawa, waende wengine shuleni, watoto wananisubiri. Oh, oh. Mama mzazi ni kama alivyonieleza, mtaka cha mvunguni lazima shata iname, lazima ujue kusakanya, usiteke za bure mtoto wangu, utakufa kabla siku zako zijafika. Tunang'ang'ana na maisha, tutosheleze familia. Tunang'ang'ana na maisha, tutosheleze familia. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Liwe Up every day, me not see a better day, me not have to look for pay, me not have to be so patient. Me told you so, yeah, be patient. If you wanna make it in your life, don't you make it your life to be earned. Work a man, work a man, work a man. Pull up, add more energy, life is a asshole. That's why I'm telling me say job is job, me say work is work. Who is it? Now this your time. Zuka Records time and tell me working so harder. We chasing that time to climb that ladder. Youth man wanna feed my mother, father, brother, sister, and my family.
Tunang'ang'ana na maisha, tutosheleze familia. Tunang'ang'ana na maisha, tutosheleze familia. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we, chata ni janta we. Wera ni wera we, kazi ni kazi we, chata ni janta we,